Assalamu alaikum guys, nataka kuwapatia katip ka haraka haraka. Kama unasumbuliwa na vidonda za tumbo, sawa. Kama unasumbuliwa na ini, kama unasumbuliwa na gut, kama unasumbuliwa na nguvu za kiume, kama we ni mama umezaa na haupati period, na yani umezaa na maziwa hayatoki, kama umekuwa na amoeba to infection to flu twa aina yoyote kwa tumbo, kama uko na unasumbuliwa na kidney stone, sawa, kama unasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, kama unataka skin yako ikuwe nzuri, sawa, kama uko na inflammation ya aina yeyote, nataka nikuambie dawa rahisi sana. Na kama unataka kujitibu ulcers once and for all, hata kidonda, hata kakidonda kenye uko nako mahali katapona, sawa. Nataka nikuambie hii ni tipu ya haraka haraka na si dawa ya hii, nimeishi kuambia watu. Na kama uko na shida ya pressure, sukari itafanya kazi, maini itafanya kazi, na roho, na kukusharpen brain na kukua fit, sawa. Kama uko na shida ya anemia, leukemia, anemia na leukemia ni vitu mbili tofauti. Kama uko na shida ya kansa, kama kuna mtu unajua anasumbuliwa na kansa, hii itaenda kumsaidia sana sana, na utakuja kuniambia. Kama kuna mtu ana bleed, umeenda hospitali ukaambiwa na daktari hata yani hauwezi hata ukashonwa, una bleed damu, yani hivi ukikatwa mahali ina bleed kabisa. Guys, nenda kukusaidia leo. Ile kitu nataka ufanye, subscribe, like video, ukitaka ushare na ufinye notification, ukuwa unakuja mara kwa mara. I hope umefanya hivyo. Kama huja subscribe, subscribe ndio tuende kwa dawa. Like video. Najua bado huja like, najua heart inakuanga ngumu kulike. Hebu jipime imani yako, bonyeza tu nikufanya ting na ufinye notification ndio video yote ikitoka ikuwe inakufikia. Sawa, ni dawa simple sana, dawa simple sana, na dawa ya maajabu, dawa yenye imeponya watu wengi. Kama unasomanga video zangu kwa TikTok, unaweza ukaona wagonjwa wengi wa sukari wanapendanga kusema kuhusu hii dawa, wanaenda kukuambia, wanasema oh, nilitumia nikapona, nilitumia sukari ikakuwa vizuri, nilitumia kidney stone zikaisha, nilitumia maini ikapona. Si ingine, ni dawa yenye nishawaambia hapa mara nyingi. Enda utafute papai, popo, ibabai, sawa. Matawi ya paipai ndio tunaanza nayo, iwe mbichi iwe mbivu, sawa. Iwe mbichi iwe mbivu, inafanya kazi the same, lakini ni kali, yani ile ukali yake, na hiyo ukali ndio dawa guys. Kitu yani ukali wa hizi vitu, ushaiona Mungu ametupatia dawa kali na dawa chungu. Yani chungu ndio kali, yani dawa chungu na dawa tamu. Hizi dawa mnaonanga ziko kali, hiyo ukali ndio inakuanga dawa. Sasa hii paipai, hiyo matawi ya paipai ama mbegu za paipai sinaonjanga kai, si rahisi, lakini nazo ukikunywa unapona. Enda uchukue kama uko na mgonjwa wa kansa, leukemia, anemia, ini, kidney stone, pressure, sukari, unataka ukue brain yako ikue sharp, yani kuwe mwerevu. Uko na mtu anasumbuliwa na nguvu za kiume na magonjwa mengine mengi, bakteria, kama kuna flu ya aina yeyote, flu ya aina yoyote, amoeba, arthritis, fungus, infection, bacteria, hii yote enda uchukue majani ya mti wa paipai. Tulikuwa nayo ile siku nilikuwa nawatengenezea, ilikauka na hiyo jua. Chukua hiyo majani hata yenye imekaukia hapo, Although kuna venye inaweza kuwa imekauka sana, yani imechomwa na jua sana, ile nguvu iko imeisha, but unaweza ukachukua. Nilionyesha venye unakaushianga kitu kwa nyumba. Unaosha vizuri sana na unaikaushia kwa nyumba. Ikichomwa na jua sana, vitamins, minerals zinaenda. Sasa unaweza ukachukua mbichi ama uchukue ujikaushie. Ukijikaushia every morning ukiwa empty stomach, kunywa glasi moja ya matawi ya paipai. Saa 7 kunywa glasi nyingine, na usiku ukienda kulala kunywa ingine matawi ya paipai, yani chai yako ikue, na usiweke sukari, usiweke kitu ingine. But ukitaka kuichanganya na baadhi ya, nimeona mtu amepita pale, sijui naweza pata hapa na Waiguru. Guys, tunakuanga rada, unasikianga rada, unatoa video lakini akili na macho iko kila mahali. Juu upatwe uko kwa simu, yani ati nipatikane tu mahali kama hapa nimejifungia na nimeshika simu. Na Waiguru wanajuanga na kuanga YouTube na kuanga TikTok. My friend, hiyo inakuanga ni punishment. Hakunanga hata kuongea. Aki ndio nawaambianga tu like ngini ka video. Mlikingi tu video. Wanga nimetaabika kuwachukulia video. Team Strong ndio anaweza akajua tu. Alafu pia place ya kuchukua video inakuanga na shida. Video zangu nyingi guys, wacheni niwaambie, silipangwi na YouTube. Na si hata sipatangi hata ads sipatangi. Kwa sababu nimechukulia video mahali kuko na AC, kuko na kelele, kuna mtu amefungulia kitu maybe radio ama nyimbo mahali, basi YouTube haikubali. So ile video mnaonanga nimejificha mahali kama hapa, ndio hiyo video ndio inaweza nikapata ads. Na mnajua viewers zangu ni kidogo, so sijawahi hata lipata hivi shilingi hata moja na YouTube. Juu hata sifikishangi, hata video moja ifikishangi viewers mia nini 1000 haijaifikisha. So nitakuwa na subira, subira huvuta heri. So guys, tulikuwa tumefika wapi sasa? Tulikuwa tumefika tengeneza chai yako, kunywa mara 3 per day. Ukuwe na leukemia, anemia, amoeba, flu, bacteria infection ya aina yeyote yenye iko kwa tumbo yako, ini, gut, sawa, kidney stone, pressure, sukari itakuwa controlled vizuri. Uso, uso guys, mnaniona ile mafuta tulitengeneza hii, sijui ni siku ya 4 guys, inanifanya mzuri mafuta yenye nilitengeneza. Hiyo matawi ya papai itakufanyia kazi mzuri sana. Mama mwenye period zako hazikuji, arthritis, gout, hii infection hapa my friend, tumia miezi 6, utakuja kuniambia, utakuja kunishukuru. Wengi walishapona mpaka wakanisahau. Hatujaingia kwa papai, hatujaingia kwa mbegu yake. Mbegu yake niliwaambia watu wa TikTok, sijui kama nishaiongelea hii hapa YouTube. Mbegu ya paipai nilikuambia kama unaweza ukapatanga ile papai ya mbichi, yani ile mbegu mbichi, yani mbegu yenye haijakaushwa, hiyo ndio iko na faida zaidi. Niulize kwa nini? Si unaonanga hiyo mbegu inakuanga na cream, creamish yenye hata ukifanya hivi hiyo krimu inatoka. Sasa hiyo krimi ndio dawa, ni dawa nzuri sana hiyo ya flu ya bakteria hiyo ikiingia kwa tumbo, hiyo inaenda inafanya kazi mzuri sana. Alafu ndani ya hiyo mbegu sasa, tafuna, pasua, iko na mafuta ndani, iko na kakitu ka white. Sasa hiyo ya white ndio inaenda inakuponya magonjwa ya aina yoyote. Guys, sijui kama sauti iko nzuri, sauti iko clear. Unaona, nimezoea kutoanga video zangu nikiongea polepole, so sometimes napatanga hata naongea tu polepole. Acha niongeze volume. Sawa. Kwa hivyo ukipata mbegu mbichi tumia.
Na siku yoyote ukikula paipai, usitoe kitu yote kwa paipai. Paipai kula na mbegu zake, na uchunge usioverdose. Isipite mbegu 20, isipite mbegu 20. Ikipita mbegu 20 utakuwa umeoverdose. Na unaweza ukasikia kisunzi, unaweza ukasikia kuoverdose. Inaweza ikakulemea juu ina nguvu sana. Sawa. Paipai tumesema unakula paipai na mbegu zake. Na hiyo unaonanga hiyo kitu yenye tunagwaranga ati ndio paipai ikuwe safi. Hiyo ni nzuri sana kwa wale watu wako na bawasiri. Sawa. Ni nzuri kwa digestion. Sawa. Sasa tumeanza kuenda haraka haraka juu nasikia ni kama nasikia sauti ya Waiguru. Haya, haya, haya. Sasa tunaenda kwa ulcers. Chukua paipai mbichi yenye iko na maziwa nyingi kabisa. Na hapa ndio nataka mshike hii point. Na hii part na ndio nitatuma YouTube, TikTok. Kwa hivyo kama uko TikTok, nimeongea vitu nyingi sana kuhusu paipai, itabidi unitafute Zamzam Rehema. Sawa? Usikie hizo faida zingine. Hii part nimeikata nitume kwa watu wa TikTok. Ndio niwavute wakuje, ndio wakuje yani waone full video. Juu hiyo video yote haiwezi katoshea TikTok. Sawa? So kama unasumbuliwa na vidonda za tumbo muda mrefu, umejaribu dawa aina nyingi na maybe unaona ni kama haijapona. Mtu mwenye akona hata kakidonda tu mahali popote, unataka kutibu hii gut yako. Vidonda za tumbo zinaanzianga kwa gut, kuteremka, kuteremka kwa meedhi, kwa blada, kila mahali. Sister, brother, watu wa Mungu, mi leo nataka kuwasaidia. Nataka kuwasaidia. Na kama unataka kusaidia watu wengine, itabidi ushare video ndio usaidie watu wengine. Tuishi free. Tumalizane na magonjwa. Inaweza kakuwa familia yako kuna mtu anasumbuliwa na hii kitu na hujui. Inaweza kakuwa ni mtoto wako. Inaweza ikakuwa ni mtu wako wa karibu na ajui dawa. Share video, like video iende. Ukilike tu video yenyewe itafikia mtu mwingine hapo hivyo. Ndio tunawaambianga mlike. Chukua paipai mtoto mbichi mwenye ako na maziwa anamwaga maziwa. Chukua huyo mtoto umpasue, umuoshe vizuri, umuoshe. Kata huyo mtoto umkatekate. Chukua jug, muweke kwa jug. Sawa? Chukua maji, eka maji. Umkunywe siku ngapi? Ikizidi siku 4. Na kama uko na hauna fridge, ndio vizuri usiweke kwa fridge. Eka tu mahali. Ile bakteria itatengenezwa na hiyo paipai na maziwa ya papai na hizo vitu zote. Na usitwange, usibonde, achana nao hivyo kwa maji. Ile bakteria itatengenezwa. Ukikunywa kuanzia hapa, inaanza matibabu kwa mudo. Unaona hapa? Vidonda, hata kama uko na zile vidonda za mdomo, kunuka vibaya mdomo. Sawa, hiyo ni bakteria ya kunuka mdomo. Hizi vitu nilikwambia, hizi vitu za white zinakuanga huku. Uchukue kidogo, fanya mara tatu. Na usimeze hiyo yenye unafanya hiyo teme. Alafu sasa hiyo ingine uanze kumeza. Venye inateremuka hivi, inateremuka hivi, inateremuka hivi, ukienda kuikojoa itakuwa imetibu kila kitu. Siku 7. Kwa hivyo tumesema utatengenezea siku 3, after siku 3 unatengeneza ingine na ni daily. Kwa hivyo ndio utajua venye utajipanga, after siku 2 unatengeneza ingine, siku 7. Kama uko na ulcers, uko na upungufu wa nguvu za kiume, uko na ulimi vidonda zimejaa, uko na hizo shida zote nimewaambia guys, maziwa ya papai ni nzuri sana. Na utakuja hapa kutoa ushuhuda na utakuja kuniambia. Na at the same time, hapo imekutibu kidney, imekutibu kama uko na shida ya kansa, imekutibu bakteria, imekutibu figo, imekutibu hizo vitu zote nimewaambia zote. Siku 7 utakuja hapa kuniambia. Na iko na vitamin. Vitamini C ni nzuri kwa kutukinga na magonjwa, ni nzuri kwa kutengeneza uso, ni nzuri kwa kufanya nywele grow, na ni nzuri vitamini C. Sawa, iko na mpaka vitamini K yenye inaponeshanga vidonda, ndio maana inaenda kukuponesha kidonda. Vitamini K. Mtu mwenye uko na shida ya kubleed, immunity zako zimeenda chini, My friend, usikae hapo ukufe na niko hapa. Na siku na hautakufa juu siku zako za kukufa hazijafika. Ile kitu itafanyika, utaanza kutaabika. Umeenda hii hospitali, umeenda hii ingine. Na niliwaambia my friend, kama hutaki kukunywa hiyo paipai yako yenye haijawekwa chemical, enda uitishe dawa za papai, papaya capsules, utazipata kwa bei ya juu sana. Kwa bei ya juu sana. Kwa hivyo ni wewe ujipange. Hizi chakula tunakulanga si ndizo dawa? Si ndizo zinatengenezangwa? Nyi mnaona wazungu wamejaa Afrika kila mahali wakifanya utafiti, wanachukua, wanaenda wanatengenezea, wanalete. Kitambo ungepata African wako na nini hizi mashida zote tuko nazo. Gout ndio zimekuja, arthritis ndio zimekuja, kidney sijaiona, yani hata sijaiona Babu Elijah akitibu mtu kidney. Bawasiri sijawahi. Yani magonjwa zingine ndio zimekuja juu ya kukosa kukula. Juu ya kukosa nini? Kukula. Oi. We, my friend. Hivyo ndio tunasimamanga. Mati msirongo ukisimama lazima ulimp. Ndio sasa usimame vizuri. My friend, kazi. We, tumemalizana. Enda utumie venye nimekuambia. Matawi ya paipai inatibu leukemia, inatibu. Nimeikunywa hapa. Na ujue ukitumia product yoyote ya paipai, ukule paipai, utumie matawi yake, ukule mbegu zake, ukunywe hiyo maziwa nimekuambia, utakuwa mweupe. Upende usipende, utakuwa mweupe, but utakuwa mweupe mwili yote mzima. Utakuwa mweupe. Paipai ni matunda, ni kitu ya dhamani, ndio mnaona watu wamejitajirisha juu ya paipai. Papaya soap. Juu ya kubulichi wanawake. Sasa wewe unakunywa ikuponye. Mbarikiwe sana guys. Mlike video, niko na video nyingi mzuri, wakati tu ndio hakuna. Na mahali pa kutolea video inakuwa ni challenge kwa YouTube. Kwa sababu video nyingi ninatoanga, kama video za hii wiki yote sijawahi. Unaona hata ile video niliwatengenezea mafuta. Na guys, mnaniona? How do I look? Na sitaweka filter. Oneni. Mama mwenye miaka 50. Mwamuonireko. Oneni, sasa sina filter, oneni, sina filter. Oneni. Unajitengenezea mafuta yako. Makemiko mnajipaka nini ya nini kwa nini? Sasa ebu kunywa hizo product za mbegu za papai na mama na hizo zote nimewaambia kuhusu paipai. Jipatie miezi 6. Kama bwana yako anafanya kazi Gulf, akirudi Kenya atakujua. Na kama wewe ni mwanaume uko Gulf, juu hizi vitu ziko, ukirudi Kenya, kwanza uende usurprise bibi yako hivi, hata kujua namna gani na umerudi young guys. Na hapo unapata tu kuna mtu strong, unangoja uende nyumbani, umezeeka, stress za Waiguru, miguu, si mnaona miguu zangu hata venye ukiamka unamkanga ni kama una nini, ni kama ile itawata ekasia. Uko tu hapo unangoja uende Kenya, umeparara uso, stress za Waiguru zimekuchapa. Stress za Waiguru zikikuchapa, wacha zitokee hapa, ndio uchukue tumbegu twake twa paipai twenye umemtengenezea paipai, uweke ukunywe kama mimi. Kunywa gilasi moja. Utakuja kuniambia guys, mbarikiwe, mlike video. Usipo like video, Mungu atakuona tu. Mbarikiwe sana.